Diamond kachokwa, Zuchu kachokwa. Umeelewa? Wazazi wote wawili wamewachoka watoto wao, na ndio maana wameamua kuwafungisha ndoa za mkeka, ya mkeka. Kwa sababu wangekuwa wao hawajachokwa wasingeanza kuwafungisha ndoa ya mkeka. Diamond ni tajiri bwana, anaoaje ndoa ya mkeka? Mkeka ni ndoa ambayo hafumanizi. Umeona? Yaani mtu kama mtoto ambaye yani mtoto ambaye ameshindikana, au mtoto ambaye hana malezi na wazazi, au mtoto ambaye kashachokwa nyumbani, ndio vile mchukue moyo huyo. Sisi hatumtaki tena, umeshatuharibia hivyo, ni mradi baba afanye pa, yani akwepe majukumu wakubwagie wewe mwanaume. Katika nani, katika futari tu tayari ushamwalika hadi baba mchungaji wapi na wapi, ndugu yangu, futari ya nani, lakini unawaalika hadi wachungaji. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba sherehe ya ndoa, kama umeamua ndoa ya mkeka, ndoa ya mkeka haina sherehe hata siku moja. Sherehe yenu nyinyi ni watu kuatia laana tu kwamba nyinyi hamna akili, mmefumaniwa au mmechokwa kabisa, kiini macho. Yani tunaongopewa kama enzi zetu tulivyoambiwa kwamba bana wataoana, mwisho wa siku tukatia MB katika simu zetu, tukatia mabando katika Azam TV, tuangalie ndoa ya Zuchu na jaribu kutafuta kiki za kufosi hadi mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Toba, wao wanatafuta kiki za kufosi.
Mwana wa Nandenga.
Tele bien, sorola bien, niko freshi, nimerudi tena. Yaani sasa hivi nimerudi mjini kama mwanzo vile mlivyonizoea. Naomba wapenzi wa Planta Media na Neneo Media hapo, kwa hiyo naomba mnipokee mimi mtu wenu, na migongano hapa na pale ya kimaisha tu katika harakati za mtu mbadi, mtu mweusi. Kwa hiyo tulikuwa tumepotezana kidogo kurudi tena tauni, lakini mimi Vadenga mtoto anandenga nimerudi tena. Mashabiki zangu kama kawaida, tieni comment Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, wapi kote, mashabiki zangu bado I miss you. Hasa wewe mdada wa South Africa, bado nakumisi sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba comment yako kama kawa, yani ndio nakusikiliza ndugu yangu.
Bwana leo sitaki mastori yawe mengi sana. Watu tumefunga leo.
Ndio.
Jasho lile likatoka, maji yakaisha mwilini.
Ndio.
Bwana unasikia sasa ni shida zinazojiri huko bwana?
Bwana mimi nimesikia Yani nimezisikia vizuri sana.
Za mkeka huko.
Tena nimezisikia katika masikio yangu na katika kichwa changu na katika kumoyo kwangu na katika damu yangu. Ile ndoa ya mchongo tu, umeona? Yaani ile ndoa ya mchongo inafikia kiasi kwamba wanatudanganya hadi sisi wanawazuoni kwamba tuamini iko wanachokifanya wao. Unajua sasa hivi pale Wasafi kushakuwa doro. Umeona? Sasa hivi kushakuwa hakuna kitu, hakuna swaga. Kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanafanya magodoro wote washakimbia. Umeona? Sasa hivi watu wanawachukua watu ambao ukitizama vizuri kama vile wapo kama hawapo. Umeona? Kwa hiyo wanajaribu kutafuta kiki za kufosi hadi mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Toba, wao wanatafuta kiki za kufosi.
Sasa nyie kizuri chenu kipi?
Kitu ambacho hakipo.
Mtu mlitaka aoe kaoa, bado mnapinga.
Kizuri chetu kipo vipi? Ndoa, swala la ndoa. Umeona? Kwa sababu tunazungumzia masuala ya Mungu ujue.
Yes, bwana ametia ubani.
Ukishaingia katika agano la ndoa ni agano la Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukizingatia Bi Zura na Bwana Nasibu wale ni Waislamu tena really kabisa Waislamu. Utaoaje ndoa mkeka ndugu yangu hapa? Au utalazimisha vipi kiki za mkeka? Kitu unaona kabisa kiini macho, yani tunaongopewa kama enzi zetu tulivyoambiwa kwamba bana wataoana, mwisho wa siku tukatia MB katika simu zetu, tukatia mabando katika Azam TV, tuangalie ndoa ya Zuchu na bwana Diamond. Kwa sababu ukiangalia vizuri swala la ndoa ni swala ambalo la watu mnajipanga, alafu msioane ili mradi kwa kuwafaidisha watu waangalie tu eti kwamba watie mabando wafanye hivi.
Kwani ni lazima ulitaka ifanyike sherehe na mwezi huu mtukufu?
Yaani issue iko vipi? Sio issue nani shughuli au sherehe. Issue kwamba je, mmefuata protocol ya ndoa au Mwenyezi Mungu kabariki? Hicho ndo tatizo kubwa sana.
Si ndio wameposti kabisa shehe ametia ubani.
Yeah.
Sasa hivi Zuchu na Diamond ni mke na mume.
Na mimi nachokipinga kitu kimoja.
Wewe unapinga nini?
Sasa hivi Wasafi kumesha kuwa dolo, hakuna jambo. Umeona? Kwa hiyo wanafosi ili mradi iwe vibe, yani waende, yani kwa kifupi yani. Umeona? Kwa sababu sasa hivi hakuna kitu ambacho Kipya pale Wasafi, na ndio maana sasa hivi wanaforce hata ndoa za mkeka ziwepo. Hivi kwa akili yako timamu unaweza ukaoa ndoa ya mkeka? Hivi Diamond anavyojulikana anaweza kaoa ndoa ya mkeka?
Kwani samahani, ndoa mkeka ni ndoa aina gani?
Ndoa ya mkeka ni ndoa ambayo hafumanizi. Umeona? Yaani mtu kama mtoto ambaye yani mtoto ambaye ameshindikana, au mtoto ambaye hana malezi na wazazi, au mtoto ambaye kashachokwa nyumbani, ndio vile mchukue moyo huyo. Sasa tumtaki tena, ushatuharibia hivyo, ni mradi baba afanye pa, yani akwepe majukumu, wakubwagie wewe mwanaume majukumu yale. Umeona? Ndio ndoa hii zile. Sasa ile
Mimi nilienda kumuuliza shehe akasema ndoa mkeka ni ndoa yote ambayo inafungwa tu kimya kimya. Sio lazima ufumaniwe.
shehe huyo itakuwa shehe ambao wanasubiria tu mpunga umeshawiva, ndo shehe huyo. Sisi wanazuoni ambao tulikaa kidogo chuo na chuo cha Kiislamu kama unavyojua tunafundishwa mambo mengi ambayo ya mema na ya kupinga mambo ya shari. Ndoa ya mkeka ni ndoa ambayo mtu ambaye kashindikana, ambaye hajielewi, kachokwa katika hiyo familia. Kwa hiyo unabwagiwa mwanaume kwa sababu vitendo vyako wewe, kila tukikukataza wewe mwanaume hakufai, wewe unamng'ang'ania. Kwa hiyo watu wanaamua kukubwagia wewe mwanaume. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndoa inakuwa sio ndoa ambayo ya halali. Hata wewe anafungisha hiyo ndoa, huyo una kanzu, huyo una bakashia, yani utakavyokuwa, ili mradi ufanye fatia tu basi.
Kwa Diamond amechokwa sasa.
Diamond kachokwa, Zuchu kachokwa. Umeelewa? Wazazi wote wawili wamewachoka watoto wao, na ndio maana wameamua kuwafungisha ndoa za mkeka, ya mkeka, kwa sababu wangekuwa wao hawajachokwa wasingeanza kuwafungisha ndoa ya mkeka. Diamond ni tajiri bwana, anaoaje ndoa ya mkeka? Hivi kitu inaingia akilini kweli? Diamond tajiri. Hiyo ni kiki. Mimi ambaye najua kiki ni hiyo ambayo sasa hivi wanataka Wasafi watu waende nayo hiyo mjini. Hiyo ni kiki ya wazi kabisa.
Na amesema kabisa baada ya huu mwezi atafunga ndoa katika uwanja wa Taifa na uwanja pia wa Taifa wa Zanzibar. Yaani kwamba ndoa ipigwe kote.
Hiyo sasa, hiyo ndoa gani sasa? Ya huyo huyo ama nyingine tena? Kwa sababu ndoa unafunga mara moja unajua.
Sasa hizo sherehe
Hiyo haipo. Hakuna. Kwa sababu kama sherehe wewe umeweza kumwalika sherehe hiyo, unataka sherehe gani tena? Kwa sababu ushawaalika wasanii, katika nani, katika futari tu tayari ushamwalika hadi baba mchungaji wapi na wapi, ndugu yangu, futari ya nani, lakini unawaalika hadi wachungaji.
wasanii wote.
Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba sherehe ya ndoa, kama umeamua ndoa ya mkeka, ndoa ya mkeka haina sherehe hata siku moja. Sherehe yenu nyinyi ni watu kuatia laana tu kwamba nyinyi hamna akili, mmefumaniwa au mmechokwa. Umeona? Leo ukizungumzia sherehe, sherehe ya gani tena sasa hivi? Kuna sherehe ya ndoa ya mkeka?
Si baada ya Ramadhani
Hakuna sherehe ndani ya ndoa ya mkeka. Ndoa ya mkeka sherehe yenu ni nyinyi wawili tu. Bana nilikupa 2000 ile nigeie pale kipindi tunafunga ndoa. Kwa hiyo nigei ile 2000 nikanunue viazi tule tulale. Ndio hiyo sherehe inavyokuwa. Lakini sio uniambie eti sasa hivi akishamaliza hapo atakuwa na sherehe, hicho kitu hakipo.
na bosi wenu kaalikwa bwana Harmonize.
Bosi wetu lazima aalike kwa sababu sasa hivi yuko international zaidi. Umeona? Sasa hivi anakamata dunia mzima, iko kiganjani. Yaani dunia mzima anaikamata.
Anaweza katumbuiza katika harusi ya Zuchu.
Ukizungumzia yeah, sio amelipwa, sisi tupo kibiashara zaidi. Kwa hiyo hiyo haisumbui hata kama akifanyaje, kama anamlipa haina shida, kwa sababu ana management yake, hawezi akakurupuka akaenda tu pale eti kisa kaalikwa. Hicho kitu hakipo. Oya, biashara na pamoja mahusiano ni vitu viwili tofauti. Umeona? Biashara inabaki kwa biashara na mahusiano yanakuwa mahusiano. Umeona bwana? Tunajuana ila yani mimi nakujua wewe ila wewe unijui mimi. Umeona? Na kazi yangu mimi wewe haikujui. Ushanielewa sijui hapo?
Au mnaweka kifitina kwa sababu hata nyinyi bosi wenu alishindwa kumuoa Kajala, alishia kumvalisha pete tu. Sasa mnataka kama muwe sawa hivi.
Hapana. Yaani hatujaweka fitina juu ya ndoa hiyo. Umeona? Eti juu ya ndoa. Hatujaweka fitina kwa sababu ya hiyo. Sisi tumeweka fitina kutokana na ndoa ya mkeka. Sisi Kajala kama Kajala, sisi tulikuwa tunapiga mawe tu pale, alafu tulikuwa tunataka tuende eating, umeona? Tulikuwa tunatafuta nani? Yaani tulikuwa tunatafuta nini zile kiki, ile kiki yani kiki, si unaona? Alivyotoka Kajala tu kiki ilikuwa kubwa mpaka Ansingo imekwenda. Umeona? Ukizungumzia Msingo ni nyimbo ambayo imekamata dunia, imebamba kwa sababu ya Kajala. Alivyoachana na Kajala tu watu wakawa wana improve kwamba Harmonize kaachana na Kajala. Umeona bwana? Kwa Harmonize kaachana na Kajala, ikaja ile Msingo ilivyoruka tayari anaenda mpwito mpwito. Umeona bwana? Kwa ndo inavyokuwa ndugu yangu.
Neno moja kwa mashabiki wa WCB.
Mimi nasemaje? Mashabiki wa WCB, nyinyi sasa hivi mmeshaikalapai, mmelemwa.
Umeona, kutokana mmelemwa, mkiona sisi tunajidai. Umeona bwana, sisi Konde Gang kama mnatuona hivi tunajidai. Na nyinyi jikopesheni, kwani shilingi ngapi? Mbona kujikopesha ni simple tu. Umeona? Usimuone mwenzako anapita na nawili afu iko fresh sijui hivi na hivi ukamtolea mijicho. Simple tu, nawe jikopeshe. Maisha mbona na yale yale tu.